Karibu. Kwa majina naitwa Johannes John na ninakukaribisha kwenye chaneli hii, na chaneli inayojihusisha na namna au mbinu rahisi za kupata kitu, kumpata mpenzi, kupata mvuto, kuwavutia wanawake, wanaume na kuboresha maisha yako kwa njia rahisi sana. Na mada ya leo tunaenda kuangalia, je, ni message gani 10 tamu ambazo ukimtumia yule crush wako, yani ina maana mwanamke ambaye umechukua namba yake siku hiyo hiyo, lakini bado ukawa unajiuliza, oh my god, hivi ni mtext leo, ni mtext kesho, au ni subiri subiri asije akaona kwamba ana tamaa sana. Kwa hiyo wanaume wengi wanapopata namba ya simu hususan ya yule mwanamke ambaye walikuwa wanampenda sana, oh, huwa wanapagawa, unashangaa wanashindwa nini wafanye, wachukue maamuzi gani? Je, nikimtext sasa hivi baada ya kuachana sasa ataniona mimi nina tamaa, au nimtext baadaye muda wa usiku, au kesho, au nimpigie simu muda gani? Kwa hiyo unakuta unajiuliza ni muda gani haswa sahihi wa kuweza kumtext yule mpenzi wako, sasa kuanza moja kwa moja kumtongoza na kumfanya sasa kuelewa yule mwanamke ambaye umechukua namba siku hiyo hiyo. Lakini leo tuna utundu 10, yani ambao sasa ni message 10 ambazo hakika ukimtumia huyo mwanamke, nakupa uhakika hatokusumbua, atajaa moja kwa moja na utampata kwa njia rahisi sana. Mimi nakushauri kwamba unapochukua namba ya yule mwanamke usikimbilie kumpigia simu, usikimbilie oh mara oh sijui nini my dear, oh sijui nini, hapana. Wala usikurupuke hapo hapo umeachana kidogo unamtumia message, ah huyu ni fulani fulani ulionipa namba sehemu fulani. Hii itakuchelewesha na itakufanya sasa huyu kumbe it's nothing, huyu hana issue, atakukimbia. Kumbuka siri ya wanawake huwa ni watu ambao wanapendwa sana kufuatiliwa, kucheziwa cheziwa, kufuatiliwa fuatiliwa. Kwa sasa ukiwa ni mtu ambaye anatamaa sana akaonyesha oh. Hii ni hatari sasa. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itafanya kwamba kila chochote kitakachokuwa kinaendelea kwenye video au kwenye kila siku kitakachokuwa kinaendelea kwenye channel hii, basi utakuwa ni wa kwanza kukipata, na hii itasaidia mahusiano ya walio wengi. Message ya kwanza kabisa ambayo yafaa au kitu cha kwanza kabisa ambacho yafaa ukifanye unapochukua namba ya msichana na unataka kuwasiliana naye au kuanzisha mahusiano naye moja kwa moja, fanya hivi. Kwanza tengeneza ukaribu naye. Ukaribu unautengenezaje? Pale labda baada ya kuchukua namba siku hiyo, unaweza uache jioni au hata kesho tu. Tengeneza, mtumie message ambayo inatengeneza ukaribu. Ahe, hello, labda huyu ni fulani, tuliokutana sehemu fulani, nilitaka kukujulia hali. Full stop. Full stop. Inamaliza. Kwa hiyo hiyo inampa sintofahamu. Huyu ina maana alichukua namba yangu lini, jana, labda sehemu fulani, sasa hivi kumbe ndo huyu. Kwa hiyo umeweka wazi mambo, haujaanza oh mara nini kusema oh nimekupenda sijui nini. Na hususan Watanzania wengi unashangaa tu akipata tu namba ya msichana, unashangaa siku hiyo hiyo anampigia simu, oh huyu ni fulani bin fulani, nimekupenda sana nilivyokuona, yani sijielewi kabisa. Sasa hiyo unatengeneza kwamba wewe una tamaa na hautokubalika. Lakini message ya pili au kitu cha pili ambacho inabidi ukifanye pale ni usiwe mtu usiyefaa au asiye na heshima. Usianze kuandika maswala yanayohusu matendo la ndoa, usianze kutuma picha za uchi, mara picha za ajabu unaanza kumtumia siku hiyo hiyo umempata, unaanza, au hata kama mahusiano yameanza anza bado machanga machanga, hamjaelewana, hamjaingia ile kwenye intact kabisa moja kwa moja, alafu unaanza kumtumia mapicha ya ajabu, mara WhatsApp picha fulani huko, sijui umevaa nini, nguo fulani, umevaa sijui nini.
Hayo yote yatakupunguzia ile thamani na yatapoteza ubora wako na utapunguza ile heshima yako kama mwanaume. Mwanaume aliye wa kweli hana tamaa tamaa za ovyo. Ukishaonyesha ile tamaa tamaa, basi wanaonyesha kwamba wewe huyu hafai. Kwa hiyo heshima yako inakuwa imeshaondoka. Lakini namba au message ya tatu au namna ya tatu ya kuweza kufanya yule msichana ambaye umepata namba naye kwa mara ya kwanza, lazima fupisha mambo. Usiwe ni mtu ambaye anaongea sana. Usiwe ni mtu ambaye anataka yani kujieleza sana, kutoa mambo mengi. Hapana. Fupisha mambo, wasiliana kwa kifupi. Ukishawasiliana, oh, ni huyu bin fulani bin fulani, full stop, acha, siku nyingine itafuata. Lakini unapoanza mastori ya ajabu manini mara hivi, hii itakupotezea thamani yako. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ufanye ni kufupisha message. Unapokuwa unaandika message, usiwe ukiwa una chat au una chat na mwanamke, hususan yule ambaye umekutana naye kwa mara ya kwanza au umechukua namba yake na mnaanzisha mahusiano, usiwe ni mtu wa kumwaga mimaneno, unakuta paragraph nzima, oh, mara nilikupenda, sio nilivyokuona hivi, sio wewe uko wapi, unaishi wapi, sio ningependa tuonane leo, sio nikutoe out, sio nini. Sasa unapoandika maneno mengi, kwanza mwanamke huwa hapendi, hana muda sana wa kusoma message, anapenda oh, hi hi, ala, how do you feel, I'm okay, it's a human, au ni fulani ambaye tulikutana labda sehemu fulani beach, kwa nimefurahi sana kuonana wewe na kutakia siku njema, full stop. Basi kwa hiyo ni message ambayo ni ya kifupi na italeta mvuto hata kutaka kufuatilia zaidi maisha yako. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri fanya kama umepata namba wa yule sasa manzi ambaye ulimpenda, ulikuwa unamfuatilia, ongea kwa ucheshi kidogo. Usiwe mtu amenuna, sio nini. Ongea naye kwa ucheshi. Ni text, lakini text iwe ya ucheshi. Mfano, unaweza useme mimi ni yule kijana au ni yule mvulana au ni yule fulani ambaye, usitumie kijana, labda ni fulani binti fulani, na nasikitika kukutumia message nikiwa wa kwanza. Vipi? Umeshanijua hapa? Naitwa Arnold. Kwa hiyo yani unakuwa unaonesha kwamba ni mimi binti fulani, yani naonekana mimi naonekana ndo nina haraka sana, nimekuwa wa kwanza kutumia message. Naitwa Arnold hapa. Kwa hiyo yani unazungumza lugha fulani ya ucheshi ya kuonesha kitu cha ajabu kianze kumchekesha. Yani uonekane. Kwa hiyo ina maana wewe ni kama una kielele fulani, lakini hicho ni kitu ambacho kinakutengenezea hali ya ucheshi kwamba mimi ninaonekana kwamba nimekuelewa sana, nini mbona nimekutumia message kwa nikiwa wa kwanza kabisa. Fulani bini ni mimi, fulani bini fulani. Full stop. Alafu jambo la sita au namna ya sita ya kumtext yule mwanamke ambaye umemuelewa kweli, hakika unaweza uweke mambo ya utani utani. Sio kila kitu uko serious. Oh, unajua nini, sio serious. Yaani mambo serious serious. Weka utani utani kwenye text. Mtanie tanie. Oh, unajua bana mimi nahisi kama kitu fulani fulani kiko hivi hivi. Kwa hiyo unapokuwa unaweka utani utani fulani, lakini utani ule usivuke mipaka, ambao sasa usije ukawa kuna utani mwingine ukivuka mipaka unafanya sensitivity ya mwanamke ianze kuhisia kitu ambacho kinaweza kikuletee matatizo. Lakini namna ya nane ya kuweza kumtext yule crush, yule mwanamke ambaye umemuelewa, dem yule ambaye umemuelewa, msichana yule ambaye umemuelewa na umepata namba yake kwa mara ya kwanza, tumia pia lugha fulani ambayo ina mvuto, kwamba labda ni huyu ni Arnold ambaye tulikutana labda sehemu fulani na ningependa ni na nilifurahi sana, kuna jambo niliona kwako likanivutia sana. Je, ungependa nikueleze? Unapomwambia hivi kwamba kuna kitu ulikiona kwake lakini kikakuvutia, ndo maana hadi kikakulazimisha uchukue namba yake. Kwa hiyo atabaki anajiuliza hivi ni kitu gani? Kwa hiyo atakuwa na shauku ya kutaka kuanzisha mahusiano na wewe, ya kutaka kujua zaidi haswa nini mtazamo wako, nini ulikiona. Kumbuka wanawake huwa wanapenda kusifiwa, lakini ile Sifa ziende na muda, ziende na wakati, ziende na uhalisia, na hiyo sifa itamfanya sasa aseme yeah, it's okay, hiki ni kitu kizuri. Lakini namna ya tisa ya kufanya unapotaka kumtumia text au message mwanamke ambaye umempata kwa mara ya kwanza, nenda moja kwa moja, usianze kuzunguka mara oh kalienda kalirudi, sijui oh mara nini, sijui nyumbani wapo wazima, sijui unajua sasa hivi wa msimu wa mvua, mvua zinanyesha, sijui huko kuko kukoje. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunasafiri nikasikiliza taarifa zako, sijui ikaenda ikarudi, mara wewe unajua wazazi wako huwa nawaelewa, ni wazuri sana wale, tulishawahi kuja hapo nyumbani tukapiga story. Hayo yote unajichosha, unajipotezea muda na utampotezea muda mwenzi wako ambaye ataamua aseme huyu hapa mbona haeleweki, huyu hapa hana logic, hana point. Kwa unakuta una uwezo wa kutolewa nje. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukifanya, nenda direct. Hii ni aina fulani ya kuonesha kwamba oh, ni kama unaenda direct ambayo ni mbaya, lakini kwa uzuri zaidi wa kutaka usipoteze muda. Baada ya kuwasiliana naye unaweza umwambie bana, nisikilize, mimi baada ya kukaa nikatafakari, nimeona jambo hili nisikufiche, bora nikushirikishe ili matokeo naamini yatakuwa mazuri, kwa sababu baada ya kukaa nikatafakari, nikaangalia, nimezunguka, nimepiga picha labda mtaani kwetu au kwenye jamii yetu au kwenye nchi yetu, nimekaa nikaona kwamba wewe ni mwanamke ambaye ni wa kwanza na mwenye focus, anayejikubali, anayejiamini, anayejiheshimu na mwenye maono fulani ambayo nimeyaona. Kwa sababu ukishakuwa ni mwanamke wa sampuli hii, hakika hata labda kwenye masuala ya familia una uwezo wa kupata watoto ukawalea kwenye maadili mazuri, na labda ikitokea kwenye masuala ya mafanikio unamgusia huko mafanikio, naona una uwezo wa kuplan, tukaplan kitu fulani. Kwa hiyo basi mimi baada ya kuangalia hayo yote nikaona kweli wewe unanifaa, na mimi ningependa kama hutojali basi tuwe wote na tutengeneze maisha. Basi unaenda direct, sio kuanza oh mbwembwe mbwembwe. Hii itakusaidia sana. Lakini jambo la 10 au namna ya 10 na ya mwisho ambayo itakusaidia unapopata namba ya yule mwanamke ambaye ulikuwa unampenda, msichana ambaye ulikuwa umevutiwa naye, namna ya ufanye, tuma message zinazoeleweka. Ukituma message zisizoeleweka, hapo unajichanganya mwenyewe. Kumbuka, message ambayo ni ambiguity, message ambayo ina changamoto ya kuielewa unapoisoma, hiyo ni not favorite to anybody. Hata wewe kwa mfano umetumiwa message alafu message haieleweki, umeandika zile spelling mfu, grammar mfu, hata maelekezo misamiati sio sahihi, spelling, matamshi, yani kwa hiyo message haijaeleweka ina maana gani. Hiyo itamchanganya na itaona kwamba wewe hujielewi, wewe huna uwezo wa kueleza. Na mwanamke kuwa anapenda wanaume ambao wana uwezo, confidence, na waweza wajieleza na wakaeleweka. Wakishaeleweka wataeleweka na watakubalika na watapewa majibu ambayo ni supportive. Kwa hiyo baada ya kuzungumzia hayo, nipende ni kushukuru kwa kuangalia na pia nikukumbushe kwamba unapokuwa na mwanamke umempata, umechukua namba yake, najua kuna raha fulani unakuwa unaifeel, lakini watu wengi raha ile huwa inawapelekea kilio, kwa sababu huwa wanakosa na wanatengeneza uadui na wale wanawake ambao wamechukua namba zao. Sasa ningependa usiwe ni miongoni mwa wanaokuja kuanzisha uadui na wale wanawake ambao uliwapenda ukachukua namba, lakini wakakutolea nje na ukabaki njia panda mpaka sasa hivi unajuta kwenye maisha yako. Fata utundu huu hapo 10, namna ya kumtumia message mwanamke ambaye umempata kwa mara ya kwanza na umechukua namba yake kwa mara ya kwanza, na hii itakusaidia sana, hutosumbuka na uhakika hatochomoa 100%, utapata unachokihitaji na maisha yako yatafanikiwa sana. Naitwa Johannes John, nawapenda sana na Mungu azidi kuwapa nguvu na mfanikiwe kwenye mambo yenu yote mnayoyafanya. Asante sana.